Tumekuja katika suala la afya ambalo kweli kama tunavyokumbuka rais wetu wa kwanza alisema kwamba kuna adui watatu tunaopingana nao katika maisha ya mwanadamu: ujinga, maradhi na umaskini. Sasa hivi vitu vyote vimemsonga mwanadamu. Elimu tumekwisha kwenda, sasa hivi tuko katika swala la afya. Kweli nishukuru sana katika WDC yetu, vijiji vyetu, na kupitia WDC ya Kyangasaga tumeweza kufanya jambo linaloonekana. Niombe kabisa kwa sauti hii inayoitoa, nimuombe waziri wa afya anayemaliza muda wake, dada yetu Umi, atuunge mkono kama nilivyomfika mara ya kwanza 2015 baada ya kuwa ameteuliwa kuwa waziri. Nikafika kwake nikawa diwani wa kwanza kumshika mkono, na yeye akaahidi kwamba katika nguvu zetu kazi tutakapoweza kuonyesha kwamba tunahitaji kituo cha afya na tukajenga majengo, na yeye atatusaidia. Naomba kwa sauti hii kabla hajavunjwa kabisa, kwa sababu tunajua kwamba waziri wake utakwisha mwezi wa 10, ndio atakuwa sasa hahesabiki kuwa waziri. Rais atakuwa amechaguliwa, anaanza kuteua wengine. Lakini kwa muda huu ambao anafunga funga ndani ya ofisi, atukumbuke kutusaidia, kutusapoti msaada wa upauaji, na sehemu nyingine kama anavyotoa milioni 500 katika vituo vya afya, ni vyema katika kata yetu ya Nyamagaro atusaidie, kwa sababu kituo hiki cha Nyamagaro ndicho kina idadi kubwa ya wagonjwa, kwa sababu kwa siku tu kama msemaji alivyosema tunapokea wagonjwa OPD zaidi ya 80, kliniki zaidi ya 100 na kitu, watoto ni zaidi ya 300. Kwa hiyo ni kituo kikubwa sana ambacho kina mzigo mkubwa sana katika halmashauri hii ya Rorya na katika mkoa wa Mara.
Tunapokea kutoka kata ya Nyamagaro na Kyangasaga ambazo ndo hasa ziko kwenye eneo letu la huduma, lakini pia huwa tunapokea wagonjwa wengine kutoka kata ya jirani pia Nyamtinga.
Nyamtinga.
Baadhi ya wagonjwa wanakuja huku kutibiwa, au tunazidiwa sana. Tunahudumia wagonjwa wengi zaidi ya uwezo wetu.
Garo. Ni kwa jina naitwa Bwana Nelson Odira Nyesambo, maarufu kwa jina la Makuka.
Baadaye baadaye mkikaro.
Ndugu zangu wajumbe, mimi nipende kushukuru sana uwepo wa Mheshimiwa Diwani ambaye leo sasa tuko naye. Pia vile vile nimshukuru Bwana Michael Olumu, kiongozi shupavu kweli kweli, ambaye leo anaonyesha picha kuweza kuhakikisha kwamba Nyamagaro inaenda. Lakini ili kufikia hatua hiyo, lazima nguvu za ziada zitumike kupitia kwa wenyeviti wetu wa vijiji, watendaji wa vijiji, sana sana na mashine ambazo zilikuwa zinachapa kazi sana, wenye viti wa vitongoji. Waheshimiwa wajumbe, zaidi ya hapo tusiwasahau wananchi ambao michango yao leo tunaiona imesimama pale mbele, kwa maana ya kuashiria kwamba shida ya wananyamagaro ni kubwa kweli kweli. Tukiangalia watu wetu ambao wanakufa kwenye vijiji vyetu inatia uchungu sana. Kitendo ambacho Mheshimiwa Diwani leo amesimama kuweza kukitetea na kuweza kuhakikisha kwamba yule mzazi aliyekuwa anaumia kwa maana ya safari ndefu ya kilomita 46 kutoka Nyamagaro kwenda Shirati ambako watu wengi wamefia njiani, sasa tunatua tatizo hilo kwa maana ya kuweza kujenga kituo cha afya. Ndugu zangu, ili kuweza kukidhi na kuweza kufikia hatua hiyo, inatakiwa ujasiri na akili kubwa kama anayoitumia sasa Mheshimiwa Diwani.